Maisha na Afya wiki hii tunaangalia hatari za kubadilisha rangi yako ya ngozi inavyoongeza wasiwasi wa afya. Dr. Mariam Aden akiwa Kenya anaelezea umuhimu wa kutunza ngozi yako ya asili. Hii ni Maisha na Afya kutoka hapa Washington. Haujambo popote pale unapoangalia Maisha na Afya. Mimi ni Mkamiti Kibayasi. Tabia ya watu kubadilisha ngozi zao za asili au kujichubua ni kawaida duniani kote, lakini wataalamu wa afya wanasema kuwa inaweza kuleta hatari za kiafya. Wanasema kwamba matumizi ya bidhaa za kubadilisha ngozi mara nyingi hazidhibitiwi na zina mchanganyiko hatari kama vile hydroquinone, zebaki na corticosteroid. Kulingana na shirika la afya duniani WHO, matumizi ya muda mrefu ya bidhaa za zebaki yanaweza kusababisha uharibifu wa figo, matatizo ya neva na masuala ya ukuaji kwa mtoto. Hydroquinone inaweza kusababisha ngozi kuwa nyembamba na mabadiliko ya kudumu ya ngozi ya mwili. Utafiti wa mwaka 2018 uliofanywa na African Journal of Dermatology uligundua kwamba takriban asilimia 40 ya wanawake katika nchi za Africa kusini mwa jangwa la Sahara wametumia aina fulani ya bidhaa za kubadilisha rangi zao za asili. Hili ni jambo la kawaida nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC bila kujali jinsia. Mwandishi wa VOA Zanem Neti Zaidi anaripoti kutoka Goma na taarifa yake inasimuliwa hapa na Idi Ligongo.
Kote Africa maelfu ya watu wanachagua urembo kwa kubadilisha rangi zao za asili. Wataalamu wa afya wanasema utambulisho wa kitamaduni na shinikizo la kijamii ni chanzo cha jambo hili ambalo ni tatizo kubwa la afya ya umma barani humo. Katika sehemu za mashariki mwa Kongo, watu wengi wanabadili ngozi zao za asili, huwa wanajutia uamuzi wao katika siku za baadaye. Delphin Bindu ni mmoja wao.
Unajua sie ba jeune
Unapokuwa kijana, kila wakati unajaribu kujilinganisha na wengine, unaishia kufanya makosa mengi. Nilikuwa na ngozi nyeusi, nilikuwa na rafiki aliyekuwa na rangi ya kahawia. Kwa hivyo nilinunua lotion za kubadilisha ngozi, lakini leo ninajuta kubadilisha rangi ya ngozi niliyopewa na Mungu.
Katika maduka mengi ya vipodozi mjini Goma, mafuta ya kubadili ngozi ya mwili yanapendwa na watumiaji, anasema mmiliki wa duka Ephraim Churubala.
Kwa haki ya Africa watu wengi wanawaza.
Africa watu wengi wanafikiria kutumia bidhaa zinazobadili ngozi ya mwili zinafanya waonekane wazuri, lakini zinaharibu ngozi zao. Nina hakika kuwa ngozi nyeusi ni bora zaidi kuliko ngozi ya kahawia ambayo watu wanaipenda.
Dr. Pascaline Ngolo ni mtaalamu wa ngozi katika hospitali ya Charite Martinele iliyopo Goma. Anasema wazazi wanapaswa kuwaelimisha watoto wao kuhusu madhara ya kubadili ngozi ya asili yanavyoharibu mwili wa binadamu.
Actuellement, on a trouvé qu'il y a beaucoup de cas de diabète.
Tumegundua kuna kesi nyingi za ugonjwa wa kisukari. Baada ya uchambuzi, tumegundua kesi nyingi zinatokana na bidhaa za kubadilisha ngozi zenye corticoid. Hili ni hatari na tatizo kubwa. Utafiti umegundua matatizo mengine ya ndani ya mwili yanayohusiana na matumizi haya, hasa kesi za saratani ya shingo ya kizazi. Pia inasababisha udhaifu wa ngozi na ogani kwa ujumla.
Licha ya madhara ya kimwili, ubadilishaji wa ngozi unasababisha pia madhara ya akili, anaonya mwanasaikolojia Rachel Butu.
Inapasha kuaffecter mentalement.
Kubadilisha rangi ya ngozi kunaishia kuathiri watu kiakili, ambapo polepole wanashindwa kujichanganya kijamii na watu fulani ambao walifahamiana kabla ya mabadiliko yao ya rangi ya ngozi. Wanapata hali ya kudumu ya msongo wa mawazo kutokana na maswali mengi ya watu, na hii inawaweka katika msongo wa mawazo na wasiwasi.
Wataalamu wa afya wanasema katika miaka ya hivi karibuni kampeni ya uhamasishaji zimeongezeka katika eneo hili dhidi ya kubadili ngozi za asili, jambo ambalo limepelekea watu waliotumia mafuta ya kubadili ngozi kufika mahospitalini. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Na kamera ya Maisha na Afya imewauliza baadhi ya watazamaji ili kutoa mawazo yao na mchango wao kuhusu tabia ya kubadilisha ngozi ya asili au kujichubua na namna ya kuielimisha jamii juu ya hatari za kujichubua. Haya ni baadhi ya maoni kutoka nchini Nigeria.
Honestly, the trend of skin lightening is
Kwa kweli suala la kubadilisha ngozi ya mwili ni kitu ambacho hakijaanza leo. Nadhani ni kitu kilichoanza muda mrefu sana, na sababu pekee inayofanya kuwa jambo linalovuma wakati huu ni kwa sababu watu wameanza kupata bidhaa za kubadilisha ngozi ya mwili kwa urahisi. Na sababu mojawapo kwa nini suala hili linatokea, hakika sisi ndio wa kubeba lawama. Sisi kama jamii ya watu weusi hapa Nigeria na Africa, sisi sio watu pekee ambao tunabadilisha ngozi ya mwili, hata watu wazungu na huko Asia wanaelezea vizuri jinsi unavyobadilisha ngozi yako kuwa mweupe. Na kwa sababu mojawapo kwa nini suala hili linatokea, hakika sisi ndio wa kubeba lawama. Sisi kama jamii ya watu weusi hapa Nigeria na Africa, sisi sio watu pekee ambao tunabadilisha ngozi ya mwili, hata watu wazungu na huko Asia wanaelezea vizuri jinsi unavyobadilisha ngozi yako na kuwa mweupe. Kwa hivyo tunasababisha hali hii kupata umaarufu. Tunafikiri kwamba uzuri ni jinsi ulivyo mweupe na namna ulivyo na haki ya kufanya maamuzi ya ngozi yako, na sote tunatambua uzuri hauelezwi kamwe na rangi ya ngozi yako. Kila kitu kitakuwa sawa.
I feel as if skin whitening.
Ninahisi bidhaa zinazobadilisha ngozi ya mwili zina mchanganyiko wa carcinogenic ambayo inaweza kusababisha saratani, hasa kama ikitumiwa kwa muda mrefu. Na suala la kubadili ngozi ya mwili linapendeza, uendelee kupaka losheni hizo bila kuacha. Hata unapoona umeshabadilika vile unataka uonekane, unatakiwa uendelee kutumia, na hilo linaweza kusababisha madhara ya kiafya kwenye ngozi.
It's not easy to just change your skin color.
Sio rahisi kubadilisha rangi ya ngozi yako. Namaanisha umezaliwa na rangi nyeusi kama hii, kwa hiyo kubadilisha asili ya rangi yako lazima ije na madhara. Naamini hatari za kiafya zinapaswa kuwazuia watu kujaribu kutumia vitu vya aina hii na kuikubali ngozi ya mwili wako.
They are just doing is to please the environment.
Wanafanya hivyo ili kufurahisha mazingira yao. Kama isingekuwa watu wanachochea kutengenezwa bidhaa hizi, watu wasingepata ushawishi wa kuendelea kutumia zana hizi, wangeishi namna walivyo, bado ni warembo.
Na wakati huo basi, Dr. Mariam Aden ni daktari wa magonjwa jumla katika hospitali ya Hospital ya jijini Nairobi nchini Kenya. Anaelezea kwa mapana madhara ya kiafya yanayotokana na kubadilisha ngozi za asili, ikiwemo uharibifu wa ogani mwilini, na akina mama wajawazito ni hatari sana kwa mtoto aliye tumboni.
Kuna madhara mengi kwenye watu wenye huwa wanajichibua au huwa wanafanya skin bleaching. Madhara ya kwanza ni madhara kwenye ngozi. Matumizi ya muda mrefu za hizi kemikali za kujichibua yaweza kusababisha ngozi kuwa nyembamba, kuongezeka kwa hisia na hatari ya maambukizi. Unaweza pata infection kwa urahisi, infection ya ngozi kwa urahisi. Madhara ingine ya pili inaweza kuwa sumu mwilini. Kuna kemikali fulani zenye ziko kwenye hizi creams zenye zinatumika kujichibua. Hizi zinaweza fanya yani mtu yani akuwe na sumu kwenye damu. Hii sumu inaweza sababisha figo, maini na hata viungo vya hisia kutofanya kazi venye inafaa kufanya kazi. Yeah, so inaweza fanya figo ziharibike, inaweza fanya matatizo ya nerves na matatizo ya kiafya kwa jumla. Some of them zingine pia huwa zina affect venye ubongo unafanya kazi, memory yako yani inaweza kuwa chini kuliko mtu mwenye hatumii hizo bidhaa. So kwa mama mwenye mjamzito, hizi kemikali zinaweza pitia kwenye damu na kufikia kwa huyu mtoto. Sa mtoto anaweza pata kitu inaitwa congenital anomalies, yani viungo vyake haviwezi tengenezeka venye vinafaa kuwa. Hizi kemikali zenye ziko kwenye creams za kujichibua zaweza fanya, yani zaweza ingia kwenye, zinaweza toka kutoka kwa ngozi ya mama ziingie kwenye damu zimfike mpaka huyu mtoto. Sasa mtoto huwa yaweza kuathirika, anaweza pata congenital anomalies, figo zake zaweza haribika, spinal cord yake inaweza haribika, ubongo pia huwezi tengenezeka venye watoto wengine huwa inaweza tengenezeka. So na madhara mengi kwa mtoto na kwa mama pia. Ningependa kuwaambia jamii ya kwamba kila mtu, kila mja ametengenezwa na Mungu venye alifaa kuwa ametengenezwa. Kama we ni mweusi, kama we ni mweupe, ama uwe rangi yoyote.
Penda vile ukue, yani venye uko.
Unaendelea kutazama Maisha na Afya kutoka hapa Washington. Kliniki moja nchini Kenya ina mpango unaolenga kutoa huduma za afya kwa watu walio katika mazingira hatarishi kama vile madereva wa malori na wafanyabiashara ya ngono. Lengo ni kupambana na kuenea kwa magonjwa katika mipaka kwenye bara la Africa. Mwandishi wa VOA Juma Majanga anaripoti kutoka mji wa Mlolongo nchini Kenya, na Aida Isa anaisoma ripoti kamili.
Kuna harakati nyingi katika kituo hiki cha afya kilichotengenezwa kutumia makontena ya kusafirisha mizigo katikati ya Mlolongo nchini Kenya, mji ulio na harakati nyingi katika barabara kuu ya Nairobi hadi Mombasa. Hii ni moja ya kliniki 7 za aina hii zilizopo katika miji ya usafiri iliyopo kando ya barabara kuu ya Northern Corridor nchini Kenya na kliniki nyingine 50 kote mashariki na kusini mwa Africa. Kliniki hizo zinaendeshwa na shirika lisilo la kiserikali la North Star Alliance. Wanatoa huduma za afya kwa watu waliopo kwenye maeneo madogo kama vile madereva wa lori, wafanyakazi za ukahaba na jamii zilizoingiliana na watu wa aina hiyo.
As they move, again, the access to quality.
Kadiri wanavyohama, upatikanaji wa huduma bora za afya unapungua, na ndio maana tunapaswa kuwalenga na kuwaletea huduma hizo karibu nao ili ziweze kusaidia kupunguza au kusitisha mlolongo huo wa maambukizi.
Wizara ya Afya nchini Kenya imesema madereva wa malori ya masafa marefu na wafanyakazi wa ukahaba wana maambukizi makubwa ya virusi vya ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa. Patrick mwenye umri wa miaka 75 amekuwa dereva wa lori kwa takriban miongo mitano. Hatumii jina lake halisi kwa sababu ya unyanyapaa na usalama wake. Patrick anasema alipimwa HIV baada ya safari ya kikazi akielekea Botswana. Alikuwa na matatizo ya kupata dawa zake katika baadhi ya nchi za kigeni, lakini kwa sasa kutokana na mtandao wa kliniki za North Star Alliance anaweza kupata dawa zake katika maeneo yaliyopo mpakani.
Ukiwa uko na ile kadi ya hospitali, unafika pale unaonyeshana hiyo kadi. Already sasa umesaidia ule daktari, ile ndawa anakupasa ni gani. Unaona? Anachukua hiyo kadi, anaenda pale anaangalia zile chupa, anaona oh, wewe ni wa dawa aina fulani. Sasa anakupatia hilo dawa kama ni 4 au kama ni 5, anajua zile ambaye atakupatia.
Catherine Wanja anafanya kazi ya ukahaba na mwalimu katika mji wa Mlolongo. Ameiambia VOA kwamba madereva wa malori ni wateja wao bora kwa sababu wamehamasishwa vizuri juu ya hatua za kuzuia maambukizi.
Truck drivers have their own families.
Madereva wa malori wana familia zao wenyewe. Kwa hivyo tunapaswa kutumia kinga kunilinda mimi na mteja na kwa ajili ya kuilinda familia yangu.
Ili kuongeza ufikiaji, North Star inafanya huduma za ufikiaji kwa kushirikiana na jamii. Eunice Mwikali anaendesha biashara katika nyumba ya kulala wageni pamoja na baa katika eneo hilo. Anasema ushirikiano kati ya wafanyabiashara kama yeye na kituo cha afya umesaidia kutoa elimu kwa wateja ambao wengi wao ni madereva wa malori na wafanyabiashara za ukahaba.
For example, we advise them to use condoms that is.
Tumegundua kuna kesi nyingi za ugonjwa wa kisukari. Baada ya uchambuzi, tumegundua kesi nyingi zinatokana na bidhaa za kubadilisha ngozi zenye corticoid. Hili ni hatari na tatizo kubwa. Utafiti umegundua matatizo mengine ya ndani ya mwili yanayohusiana na matumizi haya, hasa kesi za saratani ya shingo ya kizazi. Pia inasababisha udhaifu wa ngozi na ogani kwa ujumla.
Wataalamu wa afya wanasema katika miaka ya hivi karibuni kampeni ya uhamasishaji zimeongezeka katika eneo hili dhidi ya kubadili ngozi za asili, jambo ambalo limepelekea watu waliotumia mafuta ya kubadili ngozi kufika mahospitalini. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Nakamilisha Maisha na Afya kwa wakati huu. Unaweza kufuatilia ripoti zaidi za afya katika mtandao wa voaswahili.com, kisha bonyeza Maisha na Afya. Pia katika X ni Mkamiti VOA. Na kutakia afya njema mahala popote ulipo, na endelea kuitunza afya yako ya mwili kwa ustawi bora wa maisha. Kutoka studio namba 56 mjini Washington, mimi ni Mkamiti Kibayasi.